Ulipokuwa unatazama haya malumbano hapa sebuleni kati ya Kelvin mama mkubwa pamoja na mama yake, uliweza kuthink na kufocus kwenye next episode kunaweza kutokea kitu gani? Binafsi nimewaza kitu kikubwa ambacho it is possible kuweza kutokea, kwa sababu haya malumbano yanaweza yakampatia Kelvin nafasi ya kumtoa mama mkubwa humu ndani na kumpeleka nje akakae huko. Do you know why? Sasa hebu tuisikilize hii conversation, yani haya mazungumzo, halafu nikwambie ni kwa nini Kelvin anaweza kufanya maamuzi ya kumtoa mama mkubwa humu ndani na kwenda kumpangisha nje, halafu akabaki na mama yake aliyebakwa na kisha kumzaa Kelvin akidhani kwamba ndiye mtu sahihi, kumbe nyoka ambaye anataka kumdunga aweze kufa.
Mama mkubwa, huyu mimi ni mama yangu mzazi. Hawezi kunitakia mabaya hata siku moja. Na kama kweli angekuwa anipendi, angeshaniua toka mimba yangu ikiwa changa.
Sasa turudi baki kidogo. Kipindi Kelvin anazungumza na Mary alimwambia kwamba mama mkubwa atamfanya akae na mfanyakazi ambaye atamleta, yani house girl, si ndio? Na Mary huyu huyu ndiye aliyemshauri Kelvin asije akafanya maamuzi ya haraka, I mean kwa kuzungumza mbele ya mama mkubwa kwa kile ambacho ameweza kumkera, na ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikamletea Kelvin madhara makubwa hapo mbele, kuja kujilaumu kwamba kwa nini alifanya vile kwa haraka haraka. Either labda kama kuna target ambayo Kelvin yupo nayo, it is possible, lakini issue ni kwamba kama mama yake mzazi anasimama upande wa mtoto na mama mkubwa anaonekana kuwa mbaya, haufikiri kwamba Kelvin akija akishawishiwa na mama yake aliyebakwa na kumzaa na kumwambia huyu mama mkubwa ambaye tunaishi naye, kwa nini usimtoe nje ya nyumba ili mimi na wewe pamoja na mkeo tuweze kuishi kwa uhuru zaidi na mfanyakazi akiwemo humu ndani? Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye uchambuzi uliokwenda shule. Lakini pili, kumbuka huyu mama mkubwa anao ushahidi wa tukio ambalo mama yake na Kelvin alilifanya mpaka akamuua mke pamoja na mtoto aliyemo tumboni.
La sivyo nitamwambia ukweli kuwa mkewe na mwanaye uliua wewe.
Sasa ukipanganisha haya matukio unakuja kugundua kwamba hata kama mama mkubwa kaondoka hapa nyumbani, lakini atafanya njia za aina yoyote ile ambayo anaweza kuifanya ili kumkinga Kelvin kulingana na udhalimu mkubwa ambao mama yake aliyebakwa kisha akamzaa anahitaji kuufanya. Lakini nikuchombeze kitu kidogo, Mary alikuwa hafahamu kwamba Kelvin alishakuwa na mke na amefiwa hivi karibuni, then ndipo amekuja kumwoa Mary. Na Mary ameshasema kesho, yani next day after today, anaenda nyumbani kwa wazazi ili kuwasalimu. Sasa unafikiri akifika nyumbani na akawaambia situation ya kwamba mimi kule nilikotoka mama yake mkubwa na Kelvin ameniambia siku kadhaa ambazo zimepita huyu mwanaume aliweza kuondokewa na mke wake pamoja na mtoto, ndipo amekuja kunioa mimi, haitakuwa na shida? Sasa ukiachana na hilo jambo, kuna issue ya Amina pamoja na Jordan kwa maana ya Jay. Mama yake nilinukuu jana nikasema hataona furaha kuona mtoto wake ameweza kumpatia mimba mwanamke mwingine ambaye yeye hamuhitaji, na mama ameshadhihirisha kwamba hayupo tayari kuwa na huyo binti hapo ndani. Cha kwanza alimfukuza, lakini cha pili amezungumza na Jay na kumwambia huyu mwanamke sio chaguo langu, chaguo langu ni yule Mary ambaye nilimpenda zaidi. Sasa unafikiri ni uamuzi gani ambao Jay ama Jordan anaweza kuuchukua zaidi ya kumwambia Amina akaitoe hiyo mimba? Na ni nani anayeweza kusimama mbele ya hili ama kumkingia kifua Amina asiweze kutekeleza hilo jukumu ambalo anahitaji, Amina tuseme litakalopendekezwa na Jordan kwamba hiyo mimba itolewe ili mimi nitafute mwanamke mwingine ambaye mama anampenda, kwa sababu siwezi nikaishi na wewe ingali mama yangu hana furaha. Hili jambo linapaswa kuchukuliwa kwenye umakini sana. Anyway, kwenye maisha ya ndoa tunafahamu kabisa kwamba mwanaume huwa anampenda mwanamke na kumchagua ili aweze kumuoa, Lakini kuna jamii zina ukale na usasa ambao unatengeneza mazingira ya wazazi kumwamulia kijana wa kiume ni binti gani anapaswa kumuoa kwa vigezo vyao binafsi pasipo mwanaume kuweza kuridhia. Sasa hizi ndizo mila na desturi za miaka ya zamani sana, na sijajua kwa this time watu mnazichukulia vipi. Yaani kitendo ambacho mama yake na Jay anakionyesha kwa mtoto wake kumwambia kwamba lazima akamuoe Mary na anamtaka Mary kama moja kati ya mwanamke ambaye anampenda ili awe na kijana wake. Sasa sijajua mnafikiria kitu gani hivi. Kwa mfano Mary akaolewa halafu Jordan akashindwa kumpatia mimba Mary, Mary akawa ana changamoto, ni lawama zipi ambazo zitamfikia mama? Je, mama atamfukuza huyo mkamwana ama atabaki naye? Kwa hiyo kuna wakati masuala kama haya hatupaswi kusikiliza tu Timothy anaongea. Hapana, kuna muda tujifunze, tuelewe ni kitu gani ambacho kime straightforward kwenye akili zetu. Kwenye mentorship lazima tujifunze zaidi kwenye akili ili tuweze kukikomboa kizazi ambacho kipo. Sasa basi, mimi binafsi nimewaza kwamba kama Mary ataenda kumwambia bibi na baba juu ya kwamba Kelvin alikuwa na mke hivi karibuni amefiwa, then amekuja kunioa, halafu mama mkubwa wake anaonyesha kuna jambo kubwa kwenye ile familia, ni kama kuna mgogoro fulani ambao unasonga mbele, lazima wazazi wa Mary wataanza kuingiwa na mashaka makubwa, halafu baadaye wachague nafasi nyingine ya kumwambia Mary, nadhani huko ulikoenda huenda kukawa hakupo sawa, na ndio maana Kelvin alikuwa anajitahidi asiweze kulala na Mary. Sio kama nipata hapo. Sasa sijajua kama ni miongoni mwa kusudi alilokuwa nalo kwamba huenda hapo mbele na yeye pia ana mashaka kuhusu ile tukio la Jordan kuweza kuanguka pale ndani, it is possible. Lakini Mary kwa hali alionayo kwa sasa na mambo ambayo yanasonga humo ndani kulingana na maswali mazito ambayo mama mkubwa ameendelea kumuuliza, nina hakika lazima atakuja kutengeneza ugomvi kati yake na Kelvin aachiki, halafu arudi kumkumbuka Jordan ambaye kwa mara ya mwisho alikuja kukiri makosa yake, ama alikuwa anakuja kukiri makosa, lakini mwisho wa siku mama yake mzazi akaweza kuzimia. Na muda huo hatujui kama Amina akiambiwa toa mimba atatoa au inakuwaje. Bahati mbaya itokee ametoa mimba alafu Jay amekubali kumuoa Mary na Mary hana uwezo wa kushika ujauzito. Hii ni ngumu sana na haiwezi kumezeka kirahisi. Nilitamani kumwambia Kelvin asifanye maamuzi ya haraka kuweza kumfokea mama mkubwa, ili hali angepaswa kumsikiliza kwa sababu mama mkubwa amejaribu kuchimba baadhi ya vitu vizito vya zamani sana. Sasa situation ya kuto kuonekana kama vile hataki kumsikiliza sio nzuri, alipaswa amsikilize kidogo, alafu mambo mengine yaende kwenye mstari mnyofu. Lakini kwa sababu mama mkubwa atakaa humo ndani na mfanyakazi atakuwa ndani, even mama yake na Kelvin atakaa ndani, kwa hiyo tutafahamu mengi zaidi punde next episode ikiweza kutoka. Actually events ziko poa na matukio yanazidi kusonga. Tunasubiri kuona mwafaka wa haya yote ambayo nimeweza kuyachambua. Binafsi sina la ziada, ni kuache una like video hii kisha unafanya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then hakikisha una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond if possible. Ciao.